Huko mkoani Lindi, katika kusherehekea miaka 55 ya uhuru wa Tanzania bara, wakazi wa mkoa huo wamekumbushwa wajibu mkubwa wa kuzingatia sheria za matumizi ya barabara ili kuepusha ajali ambazo kwa kiasi kikubwa zinasababisha vifo vya watu wengi. Akifungua bonanza maalum lililoandaliwa kwa ajili ya maadhimisho ya uhuru katika uwanja wa michezo wa Ilulu mjini Lindi, mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi amesema kuwa ni pamoja na kujivunia maendeleo makubwa ambayo Tanzania imeyapata katika kipindi chote tokea uhuru, yapo mambo yanayorudisha nyuma jitihada za kujiletea maendeleo ikiwa ni pamoja na ajali za barabarani. Kutoka Lindi, Asheri Chilewa anatuarifu zaidi.
Akizindua bonanza hili maalumu la maadhimisho ya uhuru ambalo pia limehudhuriwa na wajumbe wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani, mgeni rasmi katika bonanza hili, mkuu wa mkoa Godfrey Zambi, amesema tunapoelekea mwishoni mwa mwaka huwa kuna sikukuu nyingi ambazo hujaa heka heka na watu kusafiri huko na huko, wengi wakitumia barabara, na ni wakati huo ambapo ajali nyingi hutokea. Amewakumbusha wananchi wajibu wa kutumia barabara vizuri.
Wote kwa umoja wetu tuna wajibu katika kuhakikisha kwamba tunatumia barabara vizuri kwa kufuata sheria ambazo zimewekwa. Vijana wengi ambao ni waendesha bodaboda hawajui alama nyingi sana ambazo zinahusu barabara. Sasa kama wewe ndiye unayetumia chombo cha moto hujui sheria za matumizi ya barabara, vyovyote vile utasababisha ajali.
Akimkaribisha mkuu wa mkoa wa Lindi kuzindua rasmi bonanza la uhuru, mkuu wa wilaya ya Lindi Shaibu Ndemanga ameeleza shughuli zinazofanyika uwanjani Ilulu katika kusherehekea miaka 55 ya uhuru wa Tanzania bara kuwa ni pamoja na uchangiaji damu, ambapo umoja wa vijana wa CCM Lindi wameamua wakiwa ni jumuiya kuchangia damu kwa hiari.
Wakishirikiana na wenzao wanalindi wote kutoa damu, kuchangia upungufu wa damu uliopo katika hospitali zetu za mkoa wa Lindi. Lakini pia tuna mabanda ambayo pamoja na kupima na kutoa damu, pia kuna wenzetu wa bima ya afya watatoa elimu, lakini pia wametoa fursa sasa ya kujiunga na mfuko wa bima ya afya CHF na mifuko mingine.
Watu mbalimbali wamejitokeza kuunga mkono uchangiaji damu kwa hiari. Sambamba na hilo, upimaji wa afya kwa hiari umefanyika hapa. Wengi wamejitokeza kupima malaria, sukari, shinikizo la damu na pia virusi vinavyosababisha ukimwi. Aidha, michezo mbalimbali ikiwemo ufukuzaji wa kuku, uvutaji kamba, mpira wa mikono na mpira wa miguu vimepamba maadhimisho haya hapa Lindi. Kutoka hapa Lindi, mimi ni Asheri Chilewa.